Tuende moja kwa moja kulisoma neno. Tunaamini Mungu atatufanyia jambo fulani. Mwaweza kufungua pamoja nami kitabu cha Kutoka 40 mstari wa 12 hadi ule wa 16. Samueli 16, Samueli wa kwanza 16 mstari wa kwanza hadi wa 3, alafu tutaendelea wa 11 hadi wa 13, alafu tutamalizia na Luka 4:17. Tusome Kutoka 40. Kutoka 40 ule mstari wa 12 hadi 16. Maandiko yanasema hivi katika jina la Yesu Kristo. Kisha utamleta Haruni na wanawe hapo mlangoni pa hema ya kukutania, nawe utawaosha kwa maji. Kisha utamvika Haruni mavazi matakatifu, nawe utamtia mafuta na kumweka awe mtakatifu, ili apate kunitumikia katika kazi ya ukuhani. Kisha utawaleta wanawe na kuwavika kanzu zao, nawe utawatia mafuta kama ulivyomtia mafuta baba yao, ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Na huko kutiwa mafuta kwao kutakuwa ni kwa ukuhani wa milele katika vizazi vyao vyote. Musa akafanya hivyo, Musa akafanya hayo yote, kama yote Bwana aliyoagiza ndivyo alivyofanya. Samueli wa kwanza 16. 16 Samueli wa kwanza ule mstari wa kwanza hadi wa 3, afu wa 11 hadi wa 13. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akamwambia, chukua ndama pamoja nawe ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Ukamwite Yese aje kwenye mafuta, ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda, na utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. 11. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Tumalizie Luka Mtakatifu sura ya 4 ule mstari wa 17 hadi 19. Tuanze 16 samani. Luka Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 16.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Mungu na aongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Ketini wapenzi. Mungu na wabariki kwa wingi. Kichwa cha somo langu asubuhi hii ya leo, kutokana na vifungu hivyo, tutakuwa na somo hapa ambalo Bwana najisikia kama vile nimevuviwa hivyo. Mtu wa Mungu aliyetiwa mafuta, ndio kichwa cha somo langu. Mtu wa Mungu aliyetiwa mafuta. Tunamshukuru Mungu tumepata msingi kuanzia tulivyoanza mkutano. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Mpaka kufikia jana tunaona tumerudishwa Edeni kabla dhambi ilikuwa haijaanza. Tumerudi mahali pale Adamu alikuwa, mahali ambapo Adamu alitumia mamlaka yake kama mwana wa Mungu. Tumeambiwa sisi ni miungu, na hivyo ndivyo tulivyo. Tangu Adamu apoteze kile kitabu, kikafungwa na mihuri saba mbinguni, kwa mwenyewe wa asili kikamrudia, kikakaa pale kikisubiri madai ya ukombozi, na Yesu akaja akatimiza madai ya ukombozi, akafanya upatanisho, na akaenda akazivunja mihuri zile, na akafungua kitabu, akashuka nacho hapa chini, akaja akamkabidhi William Marrion Branham, na Branham akakabidhi wahusika. Kwa hiyo kile kitabu tuko nacho sasa. Ile hatimiliki hakiki tuko nayo sasa. Kwa hiyo unaweza kumfanya shetani vyovyote unavyotaka. Ibilisi hana nguvu tena. Ndio maana nabii ametuonyesha vile huduma ya bibi harusi inavyopaswa kuwa. Vile mjumbe alivyo ndivyo watu wa kizazi hicho walivyo. Kwa hiyo anakuwa sampuli, anakuwa sample ya kuonyesha kile walicho watoto wa Mungu kwa wakati huo. Kwa anaonyesha kwamba watoto wa Mungu sahihi wako namna hii. Vile mjumbe amekuja, hivyo ndivyo watu wa kizazi hicho wateule huwa wako vile. Tabia zao, mwenendo wao, kuamini kwao, Mungu humchukua nabii akamweka kama sampuli, mfano wa wengine wote walioko hapo. Amen. Na wakati mwingine huwa anajisikia yuko peke yake, Mungu anasema hapana, nimejisazia watu wengine wasiopiga goti mbele za bahari. Wapo kama wewe, wao ni imara pia. Kwa hiyo sio Branham peke yake kizazi hiki, wapo aina ya Branham. Tupo, wapo hao wa aina ya Branham. Watu watatuelewa vibaya, lakini mwisho watajua sisi ni watu wa Mungu. Yesu hawakumuelewa, lakini mwishoni wakasema hakika alikuwa mwana wa Mungu, lakini muda wao ulikuwa umekwisha. Kuna siku watakuja watambue hakika hawa watu walikuwa ni watu wa Mungu, na hapo nyuma walituelewa vibaya na muda umekwisha. Watatutambua wakati muda umechelewa sana, na tutakuwa tumeshaondoka. Mungu nawabariki sana. Kwa hiyo nasimama hapa nikijua kabisa tunasimama wapi. Tuko mahali ambapo sisi ni neno la wakati huu lililovaa mwili. Jitambue wewe ndio mwaminio. Jitambue wewe ndio mwenye wewe ndio andiko lenyewe, wewe ndio neno lenyewe, wewe ndio unatiwa mafuta mwenyewe. Na leo niko na ujumbe wa mtu wa Mungu aliyetiwa mafuta. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kutiwa mafuta ni nini? Kwa nini mtu atiwe mafuta? Kutiwa mafuta ni kumiminiwa mafuta au kupakwa mafuta. Kutiwa mafuta. Haleluya. Na yalikuwa ni mafuta maalum, sio kila mafuta. Yalikuwa ni mafuta maalum, mafuta ya mizeituni. Amen. Si mafuta yoyote yale. La, ilikuwa ni mafuta maalum, na Mungu ndiye aliyechagua hayo mafuta kwamba mtawatia watu mafuta. Na wanatiwa ili iweje? Wanatiwa kuonyesha, Mungu aliweka tendo hilo lionyeshe kusimikwa kazini, kuwekwa Kazini kwa kazi maalum. Mtu maalum aliyeitwa alafu anapakwa mafuta kama tendo la kusimikwa. Jina la Bwana barikiwe sana. Kama tendo la kuwekwa kazini kwa kusudi maalum ambalo Mungu amempakia mafuta. Bwana anatujalie sana. Mafuta, kwa nini Mungu anatumia kibiblia? Mafuta yanawakilisha Roho Mtakatifu. Amen. Mafuta yanawakilisha Roho Mtakatifu. Walimiminwa mafuta ya kawaida yakiashiria Mungu anaopaka mafuta kiroho. Amen. Wote tunafahamu andiko hayo, tunafahamu kwa jumbe nabii ametuelezea mafuta yanaashiria Roho Mtakatifu. Kibiblia mafuta yalitumika kama Roho Mtakatifu, yalitumika kama tendo la kuonyesha upako. Amen. Upako wa Roho Mtakatifu. Wagonjwa walipakwa mafuta kisha wakaombewa, kuonyesha upako wa Roho Mtakatifu juu yao, kwa magonjwa lazima yawaache. Na Yesu hata alivyokuja akaambia wanafunzi wawapake watu mafuta. Marko 6:12 ukitaka kuisoma. Siku Yesu amekuja akawaambia wanafunzi wapakeni watu mafuta wapozwe magonjwa yao, na wakapaka mafuta na magonjwa yakawaacha. Na sisi baada ya Yesu kuondoka, kipindi cha Roho Mtakatifu kwa mitume, amina, tunaambiwa na Marko 5, Yakobo namaanisha samani. Yakobo 5:14, mtu wa kwenu hawezi na awaite wazee wa kanisa, iwe ni mashemasi, iwe ni mchungaji, wawapake mafuta kwa jina la Bwana, kisha ombee huyo mgonjwa na magonjwa yataondoka. Hata kama ametenda dhambi atasamehewa. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo hivyo, sorry, ngoja nitoe hii, naona ina shida kidogo, samahani. Nitaitumia baadaye tu. Jina la Bwana barikiwe sana. Mwampenda Bwana Yesu Kristo? Tuko pamoja wapenzi. Kwa hiyo mafuta, kutiwa mafuta ni jambo muhimu kwa kazi za Bwana. Ili Mungu akuweke kazini, anakupaka mafuta. Amen. Na mafuta tumeona sasa ni Roho Mtakatifu, mtu wa Mungu aliyetiwa mafuta. Amen. Okay. Tunataka tuone hao waliotiwa mafuta walikuwa, baada ya kutiwa mafuta, maanake mtu amesimikwa kazini, waliitwa nani? Kwenye ujumbe wa Masihi, tusikie nabii anavyoeleza mtu aliyetiwa mafuta. Ujumbe wa Masihi wa mwaka 61 mwezi wa kwanza tarehe 17 aya 65 na kuendelea. Kama Masihi linamaanisha mtiwa mafuta na linamaanisha mfalme, basi kama kanisa limetiwa mafuta na Roho wa Masihi, linakuwa na kiwango kidogo, lakini hata hivyo ni Masihi, kwa sababu lina nuru yake, likiakisi nguvu zake, likiakisi utukufu wake, likiakisi utawala wake. Kwa hiyo ni Masihi. Kanisa likitiwa mafuta linaitwa Masihi. Masihi mdogo chini ya Masihi mkuu. Lo, jinsi linavyomwakilisha katika ufalme wake, katika miliki yake. Pia wanaitwa ukuhani wa kifalme. Kwa mtu aliyetoa mafuta alikuwa ni mfalme au alikuwa ni Masihi? Mtu aliyetoa mafuta kuhubiri neno, kutangaza ujumbe. Haleluya, haleluya, amen. Aya ya 67. Sasa hiyo ni kweli, Mungu aliwaita Masihi. Mungu alituita nasi tunakuwa wafalme na makuhani kwa Mungu, kama vile Yesu alivyokuwa kuhani mkuu wa Mungu, tunakuwa kuhani mdogo. Amen. Yesu alikuwa ni Mungu katika utimilifu. Aliishi ndani yake apate kuangaza dhihirisho la Mungu kwa ulimwengu, kwa kuwa Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Na kama vile Mungu alivyokuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu kwa nafsi yake, Mungu anaingia ndani ya kanisa lake na kuwatia baadhi, haleluya, na kuwatia baadhi ya masihi wadogo mafuta. Lo, jamani, mnaliona?
Jina la Bwana barikiwe sana. Tunapaswa tutiwe mafuta tuingie kazini. Leo sisi tunaitwa taifa la Mungu teule, taifa la kifalme, watu wa kipekee walioitwa watoke, watu maalum. Jina la Bwana barikiwe sana. Kama tu katika taifa la Israeli, miongoni mwao Mungu akachagua watu maalum, kundi la Haruni, Walawi, akamwinua Haruni na kizazi chake chote, watu maalum kutoka kwenye ile taifa. Na leo katika miongoni mwa kanisa la dunia kwa ujumla, Mungu amewaita watu maalum wa Malaki 4. Wao ni makuhani, ni masihi na makuhani wa kifalme. Sisi ni watu maalum, tunapakwa mafuta maalum. Haruni alipakwa mafuta maalum pamoja na watoto wake wakapakwa mafuta kwa kazi maalum ambayo Mungu amewapea. Na Mungu ndio huchagua, Mungu ndio humweka mtu kazini. Hata kabila zingine walipoonea wivu, wasema mbona kina Haruni tu, wakina Haruni tu na familia yake, na wengine tupeane zamu, leo Yuda, leo Zabuloni. Musa akasema, hebu mlete fimbo zenu tuziweke mbele za Mungu, tuone ni nani Mungu amemchagua. Tusilete ubishi, maana haya mambo sio ya kupeana zamuzamu. Haya mambo yanahusu kazi ya Mungu. Yeye ndiye anapenda na anamfanyie kazi. Naye ndiye aliyemwambia Musa, mwite Haruni umuoshe kwanza. Hey. Na nabii wa haleluya, nabii wa kizazi tuliona jana ni neno la Mungu. Nabii wa kizazi ni masihi wa saa hiyo. Nabii wa kizazi anamwakilisha Mungu saa hiyo. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Nabii wa kizazi anakaa mahali pa Mungu, hata anaitwa Mungu. Musa anakufanya uwe Mungu. Haruni nabii wako. Hey. Leo kaambia watu leo Branham ni Mungu na sisi ni manabii wake, wanatia shaka. Ni kushindwa kuelewa tu. Tunaposema Branham ni Mungu, hatumaanishi ni Mungu wa kuabudiwa, ila tunamaanisha chote alichofanya ni Mungu. Huduma yake ni Mungu, neno lake ni Mungu, matendo yake ni Mungu. Hata kisa anaona anakupa ushauri ni Mungu. Na kama ni Mungu, hiyo ndio yakini yetu. Chochote amenena Branham kwetu hakuna swali, ni amina tupu. Usiweke swali kwenye ujumbe wa Branham. Akisha nena, hata kama zako alikuwa kinyume, tupa ya kwako, chukua alichonena Branham. Huduma ya kweli iliyopakwa mafuta vizuri, haleluya, kwa mafuta yale yale ambayo Branham alipakwa, itawaongoza watu na kuonyesha nabii wa kizazi. Na itaendelea kusema Branham anasema, Branham anasema, Branham anasema, Branham anasema. Hatuna kingine zaidi ya kusema Branham anasema, Branham anasema, Branham anasema, Branham anasema. Na akisema Branham ni Mungu anasema, Mungu anasema, Mungu anasema. Tangu wale watu wavuviwe, makuhani wa kweli waliovuviwa, waliopakwa mafuta yale ambayo Musa alipakwa, Haruni alipakwa, walikuwa wanasoma habari za Musa. Walimsoma Musa, wakahubiri Musa. Walikuwa wanasema Musa anasema, Musa anasema, Musa anasema, Musa anasema. Na Musa akisema ni Mungu anasema. Kwa kuwa Mungu alikuwa amewaambia Musa, wewe ni Mungu, Haruni ndio nabii. Na kwetu Branham amesema mhubiri yeyote aliyevuviwa kwa ujumbe huu ni nabii. Sisi ni manabii kwenu, na Branham anakaa mahali pa Mungu kwetu. Naomba hili hata lisiwasumbue. Kama ataisikia kwa YouTube, ninayo maandiko ya kutosha kuonyesha ujumbe wa Branham, maisha ya Branham ni Mungu tupu. Ni Mungu, yote ni Mungu. Ndio kama hujajua hivyo, ndio maana unasita kusoma, kunukuu jumbe zake. Unasita kusikizisha watu kanda kanisani. Ni kwa sababu hujui Branham ni nani. Na aliposimama siku moja jukwani, Mungu akamwambia, waambie wewe ni sauti ya Mungu kwao. Akasita kusema, lakini Mungu akasema sema. Asa mimi ni sauti ya Mungu kwenu. Ilikuwa ni kipindi cha kwanza cha mkutano asubuhi. Akarudi tena chumbani kwa ajili ya kipindi cha pili, kwa ajili ya session ya pili. Akasema nikajisikia vibaya kwa kusema vile. Kwamba kwa nini nimesema vile? Nilivyorudi katika chumba changu kujiandaa, nikajisikia vibaya kwamba nisema vile.
Haikuwa sawa. Alivyorudi kipindi cha pili, kabla hajaanza kuhubiri, nguzo ya moto hii hapa inaambia rudia tena. Rudia tena. Sema wewe ni Mungu, sorry, wewe ni sauti ya Mungu kwao. Asa mimi ni sauti ya Mungu kwenu. Wote tutamke, na mimi leo asubuhi nataka mfuatishe. Wote tuseme wote tuseme Branham ni sauti ya Mungu kwetu. Ni sauti ya Mungu kwetu. Tena Branham ni sauti ya Mungu kwetu. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Hiyo ni kwa ajili ya watu maalum. Sio wanadamu wote duniani. Sio madhehebuni. Hii hawatatuelewa. Hata akisia kwa YouTube hawatatuelewa. Hata baadhi ya waamini ambao hawajaamini sawasawa ujumbe huu hawatatuelewa. Lakini kwetu sisi Branham ni sauti ya Mungu kwetu. Mpaka wale wanaorekodi, warekodishaji waliweza kupata kujua kurekodi sauti ya Mungu tu. Huduma zingine zilipoingia hudumani hawakurekodi, kwa sababu ipo sauti ya Mungu moja tu. Kizazi hiki ipo sauti ya Mungu moja tu. Mungu hajanena kwa watu wawili au watatu, amenena kwa mtu mmoja, kwa sababu Mungu ni mmoja. Palipo na watu wawili kuna zaidi ya maoni mawili, watatofautiana tu. Huenda si kwa kutaka kwao, lakini walivyokuzwa na mazingira na namna walivyo, wataona mitazamo tofauti. Ndio maana Mungu humuita mtu huyu na akamteka mateka, akamweka chini ya mamlaka yake, akamfanya vile anavyotaka. Vaa yake, ongea yake, mwenendo wake, anamtengeneza hivi kwamba yeye atawafaa watu wa kizazi hicho na atawaleta. Haleluya! Huduma yake, ongea yake inawanasa watu waliokusudia wa kizazi hicho. Amina na amina. Ni mtu huyu mmoja. Kisha huduma za wengine zinachukua kutoka kwake. Amen. Zikileta ujumbe ule ule. Amen. Zikileta ujumbe ule ule na nia ile ile na hali ile ile na Mungu yule yule na matokeo yale yale. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Tumpigie Bwana makofi ya sifa. Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Tuko pamoja marafiki. Kwa hiyo mtiwa mafuta manake Masihi au mfalme. Amen. Na Masihi manake ni mtu analeta neno kwa uvuvio. Ana kazi maalum ya kuleta neno na kuwasogeza watoto wa Mungu. Ndio maana Yesu alienda hekaluni kijijini kwao, na maanisha sinagogini kwao, akapewa kitabu chuo, akafungua katika Isaya, akatafuta mahali alipoandikiwa. Na tuliona jana, kila wakati watoto wa Mungu wakija watatafuta mahali wameandikiwa. Leo hatutaki kuhubiri habari za wengine, tunahubiri habari zetu. Branham alihubiri habari zake, na wewe hubiri habari zako. Ziko pale pale, kwa sababu Branham aliposema neno la wakati huo liko hivi, amekusema na wewe pale pale. Kwa tafuta ulipoandikiwa. Amina. Utakuta Branham alipojisema amekusema na wewe. Kwa chukua kile amekusema ulicho. Wewe ni mtu maalum, mtu maalum sana kizazi hiki. Wewe ndio unaweza kuwaambia watu vizuri kuhusu Branham. Branham hawezi kujisemea mwenyewe, amesema kwenye COD, yabidi mtu fulani akusemee. Wakati anachora nyakati saba za kanisa kwa piramidi, aliacha pale kwenye jina la mjumbe yule wa saba. Yeye angeandika tu Elia. Ndugu Willie kwenye kusanyiko akatoka, akaenda kufuta Elia, akaandika Branham. Branham akasema, ndugu huyu jamani, mimi sikutaka afanye hivyo. Branham akasema, lakini yabidi mtu fulani akufanyie.
Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa hizi huduma tano tunazitaka kwa sababu zinatuelezea Branham. Mle Branham alijificha, huduma tano zitakuonyesha kwamba huyu mtu ni hivi, ni hivi, ni hivi. Bwana natujalie sana. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Kwa sababu Branham angeweza kukuelezea wale wajumbe, wale malaika watatu walienda Sodoma. Leo akaweka ni nani? Akasema ni Billy Graham na Oral Roberts. Alafu watatu hamsemi. Yabidi kuwe na huduma ya kumsema kwamba na watatu ni nani, maana asingejisema. Yesu akasema nikijitukuza utukufu wangu si kitu. Yupo anitukuzae ni Mungu, ndiye atanishuhudia mimi ni nani. Na Mungu kumshuhudia Yesu akaja akamshuhudia kupitia huduma tano. Hizi huduma tano, kitabu cha Matendo, wakasema Mungu amemtukuza mtumishi wake Yesu aliyemtia mafuta, akawahubiri habari njema. Ninyi mmemuua mkuu wa uzima. Nini? Mitume wanamshuhudia Yesu. Sasa Yesu asingejishuhudia. Mitume ndio akamwambia watu Yesu ni Mungu, Mungu aliyevaa mwili. Yeye asingejisema hivyo. Ilibidi Roho wa Mungu aje aingie kwenye huduma zingine zimseme Yesu. Huduma moja Mungu akileta, huduma nyingine Mungu anainua nyuma yake iseme, itangaze huduma ya mwingine. Hivyo ndivyo imekuwa mtindo wa Mungu. Anaileta huduma moja itangaze huduma nyingine. Na hii haijitangazi, inakuja huduma nyingine mbele yake nayo inatangaza hii. Kwa hiyo imekuwa hivyo vizazi na vizazi na vizazi na vizazi. Hii inatangaza ya nyuma yake, hii inatangaza ya nyuma yake. Leo ujumbe tulionao ni kumtangaza Branham. Kama unanipenda kwa hilo, Mungu akubariki sana. Mimi sinaga kingine zaidi ya ujumbe wa Branham. Hata nikichukiwa ni kwa sababu ya ujumbe wa Branham. Sina kingine hicho. Na hata wengine wanathubutu kusema Helatano mfanya Branham ni Mungu, wewe umekosea tu kunielewa. Unakosea tu kunielewa. Unakosa tu kuelewa nalenga nini. Mimi sijasema umwabudu Branham, sijasema uombe kwa jina la Branham, ila nakuonyesha Mungu leo alipo. Yuko kwenye neno lake lililohubiriwa na William Marrion Branham. Mungu ni neno, Kristo ni neno. Jina la Bwana barikiwe sana. Na neno hilo unapaswa ulipokee. Amina, ulipokee wewe leo na ufanyike Masihi. Amen. Mungu nawabariki kwa wingi. Kwa hiyo ninyi kanisa leo ni watu ambao mnatiwa mafuta muwe masihi na muwe makuhani wa kifalme. Wameweza kufungua pamoja nami kitabu ni kipi? Ngoja nikuonyeshe. Ni Petro wa kwanza 2:5 hadi 10. Waraka wa kwanza Petro. Waraka wa kwanza Petro 5. Sorry, waraka wa kwanza Petro 2, samahani, 2, alafu tuanzie mstari wa 5 hadi 10. Anasema hivi: ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hatatahayarika. Na heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwao wasioamini, jiwe lilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, tena jiwe la kujikwaza mguu na mwamba wa kuangusha. Kwa maana hujikwaa kwa neno lile wasiliamini, nao waliwekwa kusudi wapate hayo. Bali kwenu ninyi mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Mnampenda? Hiyo ni ninyi waaminio. Ndio maana yabidi upakwe mafuta kwa ajili ya kusudi hilo. Oh, jina la Bwana ibarikiwe sana. Mwampenda Bwana Yesu Kristo.
Amen. Ujumbe wa Masihi ndio niko hapo bado. Niko aya 68. Mambo yale yale aliyofanya yako katika kanisa lake leo. Mambo yale Yesu alifanya yako kwenye kanisa lake leo. Nguvu zile zile alizokuwa nazo ziko katika kanisa lake. Nalo kanisa lake linakuwa miliki yake. Naye ni mfalme juu ya miliki hii, nasi ni wafalme na makuhani. Amen. Tukimtolea Mungu dhabihu za kiroho, matunda ya midomo yetu, tukilisifu jina lake. Amina. Lo jamani, haya basi, masihi wadogo, masihi wadogo, masihi wadogo, mara tatu ameeleza hivyo. Masihi wadogo, masihi wadogo, masihi wadogo, watiwa mafuta wadogo, waliotiwa mafuta kutokana na nini? Yule mkuu ametiwa mafuta kutoka kwa yule aliye mkuu. Jina la Bwana barikiwe sana. Tumetiwa mafuta kutoka kwa aliye mkuu. Mungu nawabariki sana. Mwampenda? Mko tayari wapenzi? Mtu wa Mungu aliyetiwa mafuta. Mtu anatiwa mafuta anakuweje? Na kwa nini atiwe mafuta? Ili kazi ya Mungu itendeke, Mungu anakutia mafuta. Kwa hiyo kazi za Mungu zote hutendeka kwa watu waliotiwa mafuta. Mambo yote ya Mungu, ili Mungu ayafanye vizuri, anapata watu maalum kisha anawatia mafuta. Kama hajakutia mafuta, bado hujawekwa kwenye kazi maalum. Yeye humtia mafuta mtu wake ili amuweke, amsimike rasmi kwenye kazi aliyomwitia. Wachungaji wanapaswa watiwe mafuta, wainjilisti wanapaswa watiwe mafuta, walimu wanapaswa watiwe mafuta, huduma zote tano zitiwe mafuta, kisha kusanyiko litiwe mafuta, kisha mambo yatatendeka. Ndipo mtaona Yesu Kristo yeye yule jana, leo na hata milele. Nje hapo la. Yesu mwenyewe akasema, sasa nyinyi huwa mnasema kuabudu Yerusalemu, nanyi wa Samaria mnasema kwenye milima hii na kwenye visima vya Yakobo, lakini siku itakuja na saa ni hii, waabuduo halisi. Haleluya! Asa Mungu ni roho, na waabuduo watamwabudu katika roho na kweli. Hutamwabudu kimwili, hutamwabudu kwa akili yako, itabidi uingie rohoni, na kuingia rohoni ni kutiwa mafuta. Lazima utiwe mafuta ili umwabudu yeye aliye mafuta. Mungu mwenyewe ni mafuta, Mungu mwenyewe ni Masihi, na ili uwe pamoja naye anapaswa kutia mafuta ili utende kazi yake. Ili tumuone Branham ni mtu wa Mungu, ilibidi atiwe mafuta, na mafuta ni hiyo nguzo ya moto. Nguzo ya moto hiyo, upako uko juu ya Branham, upako maisha yake yote yamewekwa wakfu, yamesimikwa na nguzo ya moto. Mungu amempaka mafuta. Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Na ilibidi Mungu amshuhudie mbele za wapinzani, wakati Best ameita mkutano wa watu kama 3,000 ili amwaibishe mtumishi wa Mungu. Mungu akamwambia Branham, sogea hapo nikutetee mbele za watu. Kwa hiyo hii picha ni Mungu akimthibitisha nabii wake kwamba ni mimi nimempaka mafuta. Picha zingine zote alizopiga Best na wapambe wake, alikuwa anataka kupiga picha akawaibishe, akawafedheheshe. Nyingine ameweka ngumi kwa Bosworth, nyingine sio ameweka ngumi, sio kwa amefanyeje kumfedhehesha mtumishi wa Mungu. Walipoenda kuzisafisha zote zikaharibika, hakuna iliyotoka hata moja. Lakini ilipopigwa hii, Mungu akataka mthibitishie huyo Best kwamba mimi nimempaka mafuta mtumishi wangu. Anachonena Branham ni mimi nanena, anachotenda ni mimi natenda, anachohubiri ni mimi nahubiri. Hata wahudumu wakati huo walimfanyia challenge Branham, wakamfanyia nini, kikao cha kumpinga mafundisho yake, na Mungu akamwambia hamtafanyia kwenye ile hori, mtafanyia hori jingine. Alafu wale makuhani wakikatoka atakuwa amekaa upande huu, wakimethodista amekaa upande huu, na wewe kakae upande huu. Amen. Alafu waite kwamba mtu yote ambaye anakupinga aje akae upande wako wa kulia, nitakuwa nimekaa huko. Alafu akupinge kwa Biblia hiyo, nitawaua pale pale. Walipofika pale wakakuta amekaa vile vile, na nabii alikuwa amemwambia ndugu mmoja kama shahidi ili aone, na akakuta kweli iko vile vile, na Nabii alikuwa amemwambia unitambulishe kwa vyeo vyako, maana pale wote watajitambulisha kwa ma PhD, LLD, mimi siko nayo hiyo. Mimi nina utambulisho wa kimbinguni. Sasa kwa kuwa na wewe ni msomi kama wao, nitambulishe kwa niaba. Sasa inawezekanaje Branham? Sasa mimi ndio nakwambia wewe nitambulishe, niwakilishe. Kwa hiyo walipofika pale, yule jamaa akakuta wamekaa vile vile Branham alivyokuwa ameonyeshwa. Hii ni nini? Afu akaanza kujitambulisha kwa vyeo na kadhalika na kadhalika. Oh, jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Yule ndugu akasema, kwa niaba ya Branham, mimi ni fulani bini fulani, nimesoma chuo fulani, nami niko hapa, nataka ninene kidogo afu nimwachie Branham uwanja aje hapa. Hivyo ndio Branham alijitambulisha hivyo kupitia mtu fulani. Alafu Branham alipochukua Biblia afungue, karatasi zimeshikana. Kumbe ni Mungu anataka itendeke kama kwa Yesu, kwamba asichukue Biblia yake. Daudi hakuchukua upanga wake, ilibidi achukue upanga ule ule wa nani? Wa Mfilisti, wa Goliati, amkate nao. Na Yesu amekuja kijijini kwao, ilibidi kuhani ampe gombo lao, Biblia yao ya wakati huu, kisha Yesu aitumie. Na hapa Branham anafungua Biblia yake imeshikana. Na Mungu alifanya hivi kwamba Branham akichukua ya kwake aliyozoea itakuwa rahisi kutafuta. Kwa akamfanya awe na shughuli fulani, kama muda umekwisha, kwa ya kwake haioni, akachukua ya mke wake mpya. Kwa anafika pale yuko na mpya ambayo haijazoea. Si unajua hubiri tumezoea Biblia, kila mtu amezoea ya kwake. Sasa Branham amechukua ya mke wake, bado ni mpya. Kwa hiyo yeye anafungua hivi, kugeuza hivi, haoni ile sura inayotakiwa ifuate. Akajua nini ilikosewa katika kuchapisha. Kwa akahangaika, ndipo kuhani kama ni wa Katoliki nafikiri, akasema kasisi wa Katoliki, asa najua Branham ni wapi unataka. Akafungua akampa. Ikatimia jambo lile. Branham akasoma kutoka kwenye Biblia ya kasisi wa Kikatoliki. Amen. Na akaanza kuelezea ujumbe wake kwamba ninyi wote mko kinyume na mimi. Sasa leo hii mtu yeyote miongoni mwenu aje hapa upande wangu wa kulia anipinge mafundisho haya kwa Biblia hii. Anasema walikuwa na akili kuliko nilivyowazia. Walianza kuchomoka mmoja baada ya mwingine. Walianza kuchomoka baada ya mwingine. Yule ndugu Branham akabaki na yule ndugu yake ambaye alimtambulisha, wengine wote wamekimbia. Na ikatimia, mtu wa Mungu aliyetiwa mafuta kizazi hiki, William Marrion Branham ametiwa mafuta. Yeye ndiye mnenaji mkuu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Unajua, nikwambie ndugu yangu, wale wajumbe, wale malaika saba wa nyakati saba za kanisa walionekana wako kwenye mkono wa kuume wa Mungu, mkono wa kuume wa Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo wanatenda kazi nyuma ya mkono wa Mungu. Wako na mkono, mkono ndio unatenda kazi kupitia wao. Na kule Misri akasema nitawaokoa na mkono wenye nguvu, mkono ulionyoshwa. Tunawaona hao wajumbe wako kwenye mkono wa kuume, na mkono wa kuume manake mamlaka, uweza wa Mungu. Mjumbe anapokuja ana mamlaka kuu mbinguni na duniani. Mungu anawajibika kutimiza kile amesema huyo mjumbe, kwa sababu ndio mwenye mamlaka sahihi, ndio mnenaji wa Mungu. Amen. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Kwa tuko na kipawa sahihi duniani, tuko na huduma ya kweli duniani, tuko na Masihi duniani, tunatembea na Masihi. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Ndipo mimi kuna jambo fulani huenda nikaonekana wa kienyeji au sijaelewa, sijui. Mimi napendaga kusikiza kanda, nimsikie Branham kwanza kwa sauti, ndipo mkalimani afuate. Nikimsikia mkalimani peke yake sijasikia sauti yenye upako. Sauti yenye upako ni ya William Marrion Branham. Hata kama naongea Kiingereza, kuna lugha iko nyuma ya Kiingereza, lugha ya kimungu ambayo inahusiana na moyo wangu. Akinena hata ni Kiingereza, kuna namna naelewa mambo ya kiungu kuliko lugha halisi. Ndipo mkalimani afuate. Lakini ukiificha sauti ya Branham ukanena mkalimani peke yake, sijasikia sauti ya upako.
Bado sijasikia sauti ya upako. Nataka nisikie sauti yenyewe iliyokuwa inarekodiwa, ambayo wengine walipokuwa na nena hawakurekodi, walirekodi ya Branham ili bibi harusi aje aisikie. Ukisikia hata kama unaumwa utaponywa. Hata kama huelewi lugha ya Kiingereza, lakini ikinena ni Mungu ananena. Ina kitu fulani nyuma yake, ina nguvu ya uvuvio. Uvuvio ndio unatendaga kazi. Wapenzi, swala sio hicho kifaa, swala ni uvuvio ulio nyuma ya hicho kifaa. Nielewe, swala sio sauti ya Branham, swala ni upako ulio nyuma ya sauti ya Branham. Swala sio kombeo ya Daudi, swala ni upako nyuma ya kombeo ya Daudi. Haleluya. Swala sio fimbo ya Musa, bali ni upako nyuma ya fimbo ya Musa. Huo ndio ulikuwa unatenda miujiza. Sio fimbo iliyopasua bahari, ni upako nyuma ya fimbo. Ni upako wa Mungu ulioumba vyura, ni upako wa Mungu. Haleluya. Ndio ulitenda miujiza kupitia kifaa cha kawaida. Mungu akimpaka mtu mafuta huwa inageuza mambo yake yote. Ya kawaida yanakuwa sio ya kawaida. Fimbo ya Musa ikawa sio ya kawaida. Maneno ya Musa yakawa sio ya kawaida. Haleluya. Tembea ya Musa ikawa sio ya kawaida. Kila kitu anachotenda sio cha kawaida. Haleluya. Kanyaga yake sio ya kawaida. Mawazo yake sio ya kawaida. Yameshapakwa mafuta. Kitu fulani kinatendeka. Ni hudumani mwa Mungu. Musa kenda Misri, unaenda wapi? Naenda kuiteka Misri. Nini? Upako uko juu yake. Anajua anachonena. Nipatie mhudumu aliyejaa upako, nitapokea yale matokeo nataka nipokee. Tunahitaji wahudumu wajazwe upako, waje mimbarani wakiwa na upako, wanene neno hili kwa upako kama ilivyokuja kwa upako. Biblia yote ni upako, jumbe zote ni upako, kanda zote ni upako. Tunahitaji upako ili mambo yatendeke. Waliotiwa mafuta, mwampenda mtakitiwa mafuta si wa kawaida. Huitenda kazi ya Mungu katika njia zisizo za kawaida ambazo akili za binadamu haziwezi kuelewa. Tunahitaji upako. Bibi harusi mwaminio ujumbe. Mungu, mwambie Mungu, naomba unipe upako, nijaze na upako wako, nipe nguvu, nipake mafuta ili niweze kuitenda kazi yako. Oh, haleluya. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Pigieni Bwana makofi ya shangwe. Amina na amina. The anointing. The anointing. It, amen. Kwenye ujumbe wa the way to have fellowship. Mpeni mzee mic mara moja. The way to have fellowship.
Namna ya kuwa na ushirika.
Njia ya kupata ushirika. 61, 64. Na nukuu 64. It is anointing.
Ni upako.
And if you wouldn't understand what that means,
Kama ungeelewa kile hicho ninachomaanisha.
kama hungeelewa.
Kama usingeelewa kile ninachomaanisha,
If you have never accepted Christ
kama hujawahi kumkubali Kristo
and you know what it means to be anointed, it is another dimension.
na kujua kile ninachomaanisha, kutiwa mafuta ni kiwango kingine.
Hallelujah. It is another dimension or another sense.
Ni kiwango kingine. Ni hisi nyingine.
Amen. Basi. Kutiwa mafuta ni kiwango, ni hisi, ni ulimwengu. Tunapaswa tutiwe mafuta, wahudumu na waaminio, tuingie ulimwengu mwingine, kiwango ambamo yote yanawezekana. Tukiingia humo hakuna uoga, hatutaogopa kansa, hatutaogopa wachawi, hatutaogopa hatari yoyote, maana tuko dimension nyingine, tuko kiwango kingine ambacho naamini Shamgari aliingia. Siku moja Shamgari aingia kwenye hicho kiwango, maana alitenda ambayo yako kinyume na akili. Shamgari mwaka jana alilima ngano yake. Haleluya. Mwisraeli aliye kwenye agano amelima ngano yake mahali ambapo Mungu aliwapa ile nchi, ameweka ghalani. Maadui wa Filisti hawa hapa Na ngamia zao na farasi zao na vyuma vya wamevaa na mavazi ya vyuma ya nini ya vita, wakapora ngano yote. Mwaka huo Shamgari na familia yake wakaishi kwa tabu. Ilibidi warudi kwenye mashamba kuokota masazo. Na baba anasema watoto wake wakakonda mpaka wakakwanjuka usoni, nyuso zao zikabonyea, kawa kama mafuvu. Mke wake akakonda kwa sababu waliishi kwa tabu. Mwaka uliofuata wakajitahidi kulima kuokoa maisha ya mwaka unaofuata. Ndio jana tu amepura nafaka, ameweka ghalani, akasema oh, asante Bwana. Kesho yake anasikia kelele barabarani na vishindo vya farasi na mangamia. Kichi kichi. Kutoka hivi kuangalia kupitia dirisha yake, anaona Wafilisti hao tena wachukue ngano kama walivyochukua mwaka jana. Nabii anasema akasema, oh Mungu. Asema akaangalia adui, akarudi akaangalia familia, akainua macho yake akaangalia juu, asa Mungu, mimi ni Myahudi, uzao wa Ibrahimu, mtu aliyetahiriwa, niko kwenye agano. Kwa nini adui ananionea namna hii? Wakati anawazia mambo ya Mungu na kujiwazia yeye ni nani. Jitambue wewe ni nani. Ndio message yao. Jitambue wewe ni nani na uko kwenye nini. Tuko kwenye agano la Mungu. Malaki 4 ni agano la Mungu. Upako ukamshika, akafanya leo nje ya akili ya binadamu. Akaingia jikoni, cha kushika hamna. Akarudi sebuleni, upako ukikushika unafanya kama mwenda wazimu. Kaenda popote, hajui afanye nini. Mara kaingia kwenye store ya pilau na nira za ng'ombe na vitu vya shambani. Tafuta tafuta, kapata fimbo ya kuchapia ng'ombe na kuchokonolea udongo ukiganda kwenye pilau. Hiyo hiyo akatoka akapigana na watu wenye silaha. Ni nje hiyo inafanya nini? Ni upako ndio unafanyaga hivyo, na kuonyesha faida ya upako. Upako ukishapata inakuingiza kwenye dimension nyingine. Unafanya ya wenda wazimu kwa watu wenye akili za kawaida. Mambo ya Mungu kwa mtu mwenye akili za kawaida unakuwa mwenda wazimu. Wanaita watu waliochanganyikiwa, mtu ambaye ni mzushi, mwenda wazimu. Hivyo ndivyo tunavyomwabudu Mungu wa baba zetu mitume. Tunatenda kama wenda wazimu, lakini tunajua tuliposimama chini ya upako wa Mungu, tunaelewa tunachonena, tunajua tunachoamini. Akaenda katikati ya barabara na fimbo. Tunasema wewe jamaa vipi? Yuko kiwango kingine, anaelewa anachokifanya, ameshajijua yeye ni nani na anamtumikia nani, yuko nyuma. Haleluya! Nani yuko nyuma yake, nani yuko mbele yake, ameshaelewa. Hawa Wafilisti wasiotahiriwa Mungu hata waruhusu wanishinde. Mimi ni Mwebrania, niko kwenye agano la Mungu, nimetahiriwa, nimejazwa, nimezaliwa mara ya pili, mimi ni mwaminio. Haleluya! Hawa hawajui hata Malaki 4 ni nini, hawajui hata Nabii Branham ni nini. Kwa hiyo una uwezo wa kushinda chochote. Akawa amejaa upako, anasema njoni, njoni. Akifanya hivi, nguvu nyuma si ya kawaida. Ilikuwa fimbo ikigusa tu helmet aliyovaa, tena helmet ya chuma, yule mtu anasikia nguvu nyingine. Kulikuwa na nguvu nyingine nyuma ya fimbo. Huo ndio upako nasema. Upako utaondoa magonjwa, upako utaondoa kansa, upako utaondoa shida nyumbani. Tunahitaji upako wa penzi. Mungu nawabariki sana. Mtu aliyetiwa mafuta, mtu mwenye upako si mtu wa kawaida. Nazungumzia mti wa mafuta wa kweli. Mimi sizungumzie mti wa mafuta wa uongo. Nazungumzia mti wa mafuta, mtu wa Mungu aliyetiwa mafuta kwa kazi maalum. Sisi tumetiwa mafuta kwa kazi maalum. Tuna kazi special. Sisi si watu wa kawaida. Tunamwabudu Mungu asiye wa kawaida. Ili ukituona kwa kawaida ni kama tuko kawaida, lakini kwambie sisi si watu wa kawaida. Tunaamini yasiyo ya kawaida. Wewe sio rahisi kumchukua Marekani na kuamini nabii.
Inahitaji upako. Si jambo la kawaida kusema tu Branham miongoni mwa Wamarekani kwa sababu Branham ni nabii, alafu tushikilie neno lake na tuweke matumaini hapo na kwamba tunaenda mbinguni. Inahitaji upako. Sio rahisi namna hiyo. Ni kitu fulani. Watu wananinena mimi mwana wa Adamu kuwa nani? Haleluya. Wanasema wewe hivi, wewe hivi, wewe hivi, nje ya upako. Nanyi mwaninenaje mimi? Ninyi mnasema mimi ni nani? Neno la saa. Upako kamjia Petro chini ya upako, akasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na upako kamrudia. Sasa nami nakwambia wewe ndio jiwe dogo linalojengwa kwenye hekalu. Na juu ya msingi huo wa upako kukujia, ukalitambua neno na upako kurudia, hivyo ndivyo nitakavyorudisha watoto wote wa Mungu mahali pao, ni chini ya upako. Bila upako huji kwenye ujumbe. Yesu anasema hakuna awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba. Na Baba wa Yesu ni upako, ni nguzo ya moto, ni Roho Mtakatifu, ndio upako unaosema habari zake. Hili neno lina baba yake, baba yake ni upako. Tuko pamoja? Branham akafanyika neno, kafanyika neno kwa sababu nabii ni neno, lakini juu yake ana upako. Kwa Branham ana baba yake, ni yeye na baba yake. Chini neno, juu upako. Hii hapa chini ni neno, juu ni upako. Kwa hiyo upate maana ya neno, huna budi kuwa na upako. Ndipo utasoma utaelewa inasema kitu gani. Nje ya upako sahau. Nje ya upako utasoma kiakili, utasoma kisomi, na Mungu humpati kisomi. Mungu hapatikani kisomi. Mungu anapatikana chini ya ufunuo. Na ufunuo ni uvuvio, uvuvio wa kiungu. Bwana tujalie sana. Amen. Najisikia vizuri. Najisikia kitu fulani moyoni. Najisikia kitu fulani. Haleluya. Hapana budi, labda ndio hiki nakisema. Upako uko juu yangu. Yesu akafungua maandiko akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kuwatangazia maskini habari njema. Haleluya. Kuwafanya waliofungwa wawekwe huru. Mungu na wabariki kanisa la Mungu aliye hai. Tunahitaji upako ili mambo yaende. Oh, haleluya. Mwampenda. Nisikilizeni hii tamu sana. Hii hapa ninawaletea wapenzi. Mungu nawabariki sana. Mnampenda? Mko tayari kwa neno? Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Mungu nanisaidie tuweze kuipata vizuri kabisa hapa. Oh, Mungu nawabariki kwa wingi kanisa la Mungu aliye hai. Ujumbe wa upambanuzi wa mwaka 60 mwezi wa 3 tarehe 8. Tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 60, upambanuzi wa roho. Aya 36. Na Bwana anasema, na mtu anapokuwa na upako sana wa roho. Sasa hebuni hili liingie kwenye kilindi chini ya ubavu wa 5 upande wa kushoto. Na Bwana sisitiza, hebuni hili liingie kwenye kilindi chini ya ubavu wa 5 upande wa kushoto. Maana liingie kwenye kiini cha moyo kabisa. Akasema ni nini anataka tuingizie? Mtu anapotiwa upako wa Roho wa Mungu, tabia zake, matendo yake na kila kitu ni Mungu akienenda ndani yake. Allah, waona upako unavyofanya, matendo yake, mwenendo wake, kila kitu ni Mungu akienenda ndani yake. Mara kwa mara anahukumiwa makosa, huyo mtu haeleweki kwa ulimwengu. Kwa hiyo usipoeleweka kwa ulimwengu usishangae. Usishangae kwa sababu wewe uko dimension nyingine na wao wako kwenye ulimwengu mwingine, kwa hawawezi kukuelewa. Yesu alikuwa ni mtu asiyeeleweka. Alikuwa mtu wa maneno machache na akinena kitu watu hawamuelewi. Kwa nini? Alikinena chini ya upako. Mungu natusaidie sana. Na Yesu aliishi na watu wawili kwa mtu mmoja. Unaweza hebu nipate hapo. Mzee Elia, njoo tuone Yesu kuna watu wawili ndani yake. Alinena mtu mmoja wakati fulani na wakati mwingine mwingine akanena ndani mle mle ya Yesu. Hebu tuone kama naweza kuipata mara moja hapa. Kwa sasa sikuwazia nitainena, lakini hebu tuone. Hii hapa Mzee Elia. Kwenye ujumbe SARS, we would see Jesus.
Je, mabwana tutamuona Yesu?
Mabwana, tunataka kumuona Yesu. Wa mwaka 57 Mwezi wa 12 tarehe 11. Aya 55.
Amen.
Christ seemed to be a dual personality.
Yesu Kristo alionekana akiwa na utu mara mbili.
Na utu mara mbili. He would speak sometimes
Angezungumza wakati mwingine
and they would scratch their heads.
na angeweza kukuna kichwa, wangeweza kukuna vichwa vyao
Wangeweza. And they didn't understand him.
na hawakuweza kumuelewa.
He would speak one thing
Na angezungumza jambo lingine wakati mwingine,
one time. Look like
na baadaye na linaonekana,
linaonekana kuwa and sometimes else another time.
na wakati mwingine kingine, wakati mwingine.
Ananena kitu kingine wakati mwingine. Wakati moja ananena hiki na wakati mwingine tena ananena kitu kingine. What it was
Ilikuwa ni nini?
was Jesus speaking
Alikuwa ni Yesu akizungumza.
and then Christ speaking and then Christ speaking.
Halafu Kristo anazungumza.
Alikuwa anazungumza Yesu, pia anazungumza Kristo.
Yeah. Kristo. Aha.
Hiyo ndio maana hata leo hawaelewi Yesu ni Mungu.
Yeah.
Kwa sababu kuna mahali alinena kama mwanadamu na alikuwa mwanadamu.
Amen.
Na kuna mahali alinena kama Mungu na alikuwa Mungu.
Amina. Yes.
Ni namna gani leo wajue Yesu ni mwanadamu 100% na ni Mungu 100%?
Amina.
Leo hii wanatheolojia wanasoma hiyo mpaka wanatoka nywele, hawapati chochote. Inahitaji upako kuelewa Yesu ni nani.
Amen. Amina Bwana Yesu.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunaanza kuona kumbe kulikuwa na Yesu, pia kulikuwa na Kristo.
Yeah, kweli.
Amen.
Naam. Yes.
Na Mariamu aliambiwa amina kwamba yeye atamzaa Kristo, afu jina ampe Yesu.
Amen. Sawa. Sawa. Amen.
Kwa hiyo haleluya.
Amen.
Kwa alipozaliwa alikuwa Kristo.
Sawa.
Alipowekwa wakfu siku ya 8 akaitwa Yesu.
Yesu.
Amen.
Amen.
Na kabla hajaweka wakfu kuitwa Yesu, Simoni chini ya upako alikuwa ameambiwa hutaonja mauti mpaka muone Kristo wa Bwana.
Amina.
Kristo wa Bwana.
Bwana. Sawa.
Akaongozwa na Roho wa Mungu katikati ya mstari wa wanawake waliokuja kama kliniki wanavyopanga mstari, siku wanawekwa wakfu, matajiri wako na kondoo pembeni, maskini wako na tunjiwa. Na Roho wa Mungu akamwongoza moja kwa moja, inahitaji upako kujua nini cha Mungu.
Sawa. Amina.
Akafika pale pale, Roho wa Mungu akamwambia ni hapa.
Hapo.
Akageukia hao maskini Yusufu na Mariamu.
Amen.
Asa, naombeni mtoto wenu.
Amina Bwana Yesu.
Mambo ya kiroho yanapoendelea inahitaji watu wenye upako kuelewa nini kinaendelea.
Amen. Amen.
Walipompa mtoto akasema amen.
Amen.
Tazama macho yangu yameuona wokovu wa Bwana, nami nimemwona Kristo wa Bwana.
Amen. Bwana.
Sasa mruhusu mtumishi wako aondoke kwa amani.
Amen.
Amen.
Amina Bwana Yesu.
Kwa hiyo Yesu alikuwa ni Kristo, pia alikuwa ni Yesu.
Amen.
Twende mbele. Na Baba ametuambia kuwa na dual personality.
Amina Bwana Yesu. Alikuwa na utu mara mbili.
Kwa ilikuwa kipindi ni Yesu ananena.
Amina.
Mwanadamu kabisa.
Amina Bwana Yesu.
Watu wengi wanashindwa kuelewa hapa. Yesu wakati anaomba alikuwa hajiombi. Alikuwa anaomba Mungu wake. Yesu alikuwa mwanadamu kabisa.
Amina Bwana Yesu.
Mwenye kuhitaji msaada. Mwenye hali zote kama tulizo nazo. Na alimtegemea Mungu amsaidie.
Amina.
Na alimuomba Mungu si kwa kuigiza, kwa kumaanisha kabisa, na alimtegemea asilimia zote ili Mungu amuokoe na mauti.
Amen. Kweli Bwana.
Mwampenda?
Amen.
Na wakati huo huo Mungu alichukua mamlaka ndani ya yule mwili akanena kama Mungu.
Amina.
Kwa hiyo ilikuwa ni watu wawili ndani ya mtu mmoja. Twende mbele ndugu yangu.
Amen.
Hey, what was it?
Ilikuwa ni nini?
What it was?
Ilikuwa ni nini?
Hey, was Jesus speaking?
Alikuwa ni Yesu akizungumza.
Hey, then Christ speaking.
Na ndipo halafu Kristo akazungumza.
Kristo. Jesus was the man.
Yesu alikuwa ndiye mtu.
Yesu alikuwa ndiye mwanadamu.
Amina.
Christ was the God that was in him.
Na Kristo alikuwa ni Mungu aliyekuwa ndani yake. Amen.
Mmeona?
Yes.
Amen.
Amen.
Yesu anasema, not me that doth the works. Not me that doth the works.
Sio mimi ninayefanya hizi kazi,
My Father that dwelleth in me.
bali Baba yangu aliye ndani yangu, akae ndani yangu,
Akae. He does the works.
yeye ndiye anayefanya kazi hizi.
Ndiye azitendaye kazi hizi. See?
Unaona?
God will not share his glory with one, no one.
Mungu hawezi kushiriki utukufu wake na mwanadamu.
Mungu ashiriki utukufu wake na mtu yeyote yule. Kwa hiyo Yesu hakujipa utukufu.
Kweli Bwana.
Alimpa Mungu utukufu. Sio mimi nizitendaye hizi kazi, mimi mwanadamu Yesu, bali ni Baba yangu akae ndani yangu ndio huzifanya kazi zake.
Amen. Ndani yangu. Amen.
Mwampenda Bwana Yesu Kristo.
Yes.
Hata alipomaliza kazi akasema nimewapa kielelezo.
Amina.
Nini? Alikuwa amekuja kutuishia mahali mwanadamu aliwekwa.
Ah, sawa.
Mungu ilibidi aje tuonyeshe mahali petu. Akiwa Mungu asingetuonyesha akiwa roho.
Kweli.
Ilibidi atoke upande wake aje kwetu, azaliwe tunavyozaliwa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Alelewe tunavyolelewa.
Amina.
Tena usiwe na udhuru kwenye umaskini kuliko uliozaliwa, maskini kabisa.
Amina. Yes.
Haleluya.
Amen.
Na akapitia yatima.
Amina.
Hata marafiki wake wa kwanza ni Lazaro yatima, akaishi kama yatima.
Yes. Amina.
Hata nguo aliyokuwa nayo walimfumia kwa mikono kina Martha.
Amina.
Sio kushona kwa cherehani wala kwa viwanda vikubwa, walifuma kwa mikono, kwa koroshea, alafu akavaa ile sweta, ndiye alikuwa analalia hilo hilo safarini, hilo hilo kuhubiri, hilo hilo.
Amen. Amen. Yes.
Hilo hilo, hali ya chini kabisa.
Amina. Amen.
Hiyo walikuwa wameifuma kwa mkono.
Kweli Bwana.
Maisha ya kimaskini kabisa. Ni nini? Ni Mungu akija upande wetu, aishi mahali alimweka Adamu.
Amina. Yes.
Amuonyeshe mahali posahau kwamba yeye ni nani kwenye dunia hii.
Amina.
Ni Mungu mwanadamu. Adamu ni Mungu mwanadamu. Sisi ni Mungu mwanadamu.
Mwanadamu.
Mampenda Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Napenda kusikia mtu akisema amina. Mtu fulani aseme amina.
Amen.
Hii ni kweli kabisa.
Amen. Yes.
Sisi ni Mungu mwanadamu. Yesu akaishi kawa Mungu mwanadamu. Kwa alikuwa anajua jinsi ya kutumia ubinadamu wake.
Amina. Amina.
Inapofikia msaada anamuomba Mungu. Alikuwa anafunga, alikuwa anaomba, alikuwa anasihi, alikuwa analia, alikuwa na haleluya.
Yes. Amen. Amina.
Alikuwa anaona huzuni, anahurumia.
Yes.
Mwanadamu kabisa.
Sa.
Lakini akitegemea roho iliyoko ndani yake imuongoze na imsaidie.
Amina.
Na roho iliyo ndani yake ni upako.
Amina Bwana Yesu. Amen.
Alitiisha mwili umtii roho aliyeko ndani yake.
Amina.
Mungu na wabariki, mpeni Bwana makofi ya sifa.
Amen. Yes.
Tunapaswa tupate upako kwenye mkutano huu.
Amen.
Upako wa ujumbe, nguzo ya moto imkalie kila mmoja wetu.
Amina.
Kama siku ya Pentekoste iligawanyika upako, watu wakajazwa na Roho wa Mungu. Haleluya, wakatenda kama walevi, wakasema hawa ni walevi. Wajua hatujafikia kufurahia ibada zetu bado.
Amen. Yes.
Yaonekana kuna kitu fulani kimegandisha maisha yetu.
Bado.
Tulipaswa tuwe na furaha.
Amina.
Simaanishi kwamba ujichochee, simaanishi kwamba ujiwashewashe, lakini furaha ya kweli, furaha halisi baada ya kugundua wewe ni nani.
Hapana. Hapana. Amen.
Nikwambie, ukipata furaha ile inatakiwa, hutajali una magonjwa mangapi yananing'inia kwenye mwili wako.
Amen. Amina.
Utatoka kwenye hiyo gereza kwa sababu Roho wa Bwana yu juu yangu, kuwahubiria maskini habari njema, kuwafanya vipofu waone, viwete watembee, wafunguliwe kufungwa kwao.
Amen.
Upako ukija unafungua kansa, unafungua magonjwa, unakufungua kwa nini?
Amina. Amen.
Nini upako?
Amina.
Na itakufanya uamke, usahau kuumwa, uangalie ukombozi wako, ushangilie.
Yes. Amina. Amina. Amina.
Baada ya muda unashangaa magonjwa yamekuacha.
Kwa heri.
Rahisi namna hiyo.
Amina Bwana Yesu.
Rahisi namna hiyo.
Yes.
Hata wokovu hupasi kuwazawaza umetenda nini, si umefanya nini.
Amen.
Inapaswa tu upako ukujie, alafu usahau kwamba wewe ni mwenye dhambi, uamini kwamba yeye alibeba shida zako, alibeba dhambi zako, na baada hapo ujue kwamba Yesu amechukua udhaifu wako, alafu amekupa nguvu zake.
Amina. Amina Bwana Yesu. Amen. Amen. Amina.
Sio utakatifu wako, utakatifu wake, si haki yako, haki yake.
Amen. Amen.
Alafu uishi kama vile huna dhambi, alafu utashangaa mambo yote yanakuacha.
Yes. Amina.
Siku zote mkiri yeye, Kiri kazi aliyoitenda pale Kalvari. Tunaishi kwa kazi iliyomalizika pale Kalvari. Siishi kwa yale ninayotenda. Haya ninayotenda ni kuonyesha shukrani.
Yes.
Naacha pombe kuonyesha shukrani.
Amina.
Naacha sigara kuonyesha shukrani.
Amina.
Naacha kuzurura mitaani kuonyesha shukrani.
Amina.
Haleluya, hivyo haviniokoi. Nimetambua nilishaokolewa. Niliokolewa miaka 2000 iliyopita pale Kalvari, sema imekwisha. Saizi naishi kwenye neema yake. Nipaswa Mungu ametuma mhubiri kunijulisha vile alimaliza kazi zangu. Mhubiri anapokuja anakuletea habari njema, na mhubiri lazima awe na upako.
Amina.
Upako wake mhubiri anapokuhubiri ana mamlaka kufukuza pepo zilizokuzuia usiamini. Anakuondolea magonjwa, anakuondolea kutokuamini, mawingu yote anakuondolea ili jua la haki likuangazie. Ndio kazi ya mhubiri. Upako kwa mhubiri kazi yake nini? Kuondoa pepo kwa mwenye dhambi, kuondoa pepo kwa aliyepotea, kuondoa pepo za magonjwa.
Amina.
Ndio maana 80% ya huduma ya Yesu ilikuwa ni kuponya wagonjwa.
Amen. 100% correct.
Maana akishaondolea pepo wanapokea wokovu, wanapokea raha, wanapokea amani.
Yeah. Kweli. Kweli. Kweli.
Maana kilichokuwa kimewagandamiza kimeondoka.
Amina.
Kiwezacho kusukuma hiyo hali mbaya iliyokushika kuanzia kuzaliwa. Umezaliwa kwenye dhambi, ukaumbika katika uovu, ukaja duniani kunena uongo, hiyo asili ya dhambi kinachoweza kuiondoa ni upako.
Amina.
Neno likihubiriwa kwa upako linaondoa hali yote mbaya.
Amen. Amina.
Unajisikia umekuwa mpya, unajisikia umekombolewa, unashangilia, pepo zote zinakuacha, unajisikia kuunganishwa na mbinguni.
Amina. Amen. Amina. Yes. Amen.
Haleluya kwa sana. Ibada yote inakuwa ya kwako, nyimbo zinakuja zenyewe, machozi yanaporomoka mashavuni, wala hujifanyi.
Yes. Amen.
Ni upako wa Mungu umeshika moyo wako.
Amen.
Mampenda Bwana Yesu Kristo, pigieni Bwana makofi ya sifa na kelele za shangwe.
Amen. Amina. Yes. Amen. Thank you, Jesus Christ.
Siku moja nilikuwa niko na shughuli fulani sehemu za mahakama ya mwanzo pale Sumbawanga. Mimi sijawahi kuona mfungwa akiachiliwa, kwa ilikuwa ni tamasha langu la kwanza. Kumbe siku hiyo mfungwa mmoja ataachiliwa. Namaanisha alikuwa amewekwa rope cap kwa kosa fulani. Amekaa karibuni miaka 2. Sasa baada ya kesi kusimama ikaonekana hana hatia kabisa.
Hana.
Na hakimu akamwambia kuanzia leo huna hatia na uko huru.
Amen.
Sasa mimi niko pale nje, nishangaa tu mtu fulani kutoka ndani na paa. Yaani nusu agonge watu. Mbio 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 mbio, kaenda kuruka ukuta uzio wa mahakama, akaruka kaanguka kule. Watu wakasema nini nini? Nasikia mtu mmoja akasema ni mtu aliyekuwa amewekwa rock up miaka 2 ameachiliwa huru.
Say.
Nikasema inakuwaga hivyo? Anasema huwa wanakimbia. Huwa hawajaamini kwamba ni kweli naachiliwa. Kwa hiyo anajiponya, anasema anakuwa yani Sasa nikawazia ndugu yangu, wakati Ibilisi amekushika rock up miaka yote hii, alafu leo unaambiwa uko huru, huna dhambi kabisa, huna hatia kabisa, sio kosa lako wewe, ulisingiziwa, haikuwa kosa lako. Ni mama yako Hawa mzinzi ambaye alikosea, ukaingizwa kwenye kosa lake, lakini kuanzia leo sio kosa lako, uko huru.
Amina. Yeah.
Wadhani mtu huyu anayepata ufunuo kwamba yuko huru, yuko huru na kuzimu, yuko huru na magonjwa, yuko huru na laana, yuko huru na tabu, unafikiri atajisikiaje?
Amina. Amen.
Atarukaruka, atasimama, atashangilia, atasema amen.
Yes. Amen. Yes. I'm free.
Hivi bado unajisikilizia kuwa mwenye dhambi?
Amina Bwana Yesu.
Unajisikilizia bado kuwa mwenye kushindwa? Ni kwa sababu bado hujapata ufunuo.
Yeah.
Nani amesadiki habari tuliyoleta? Na mkono wa Bwana umefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo, hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi juu ya sikitiko, mtu ambaye kama watu wanamgeuzia nyuso zao.
Yes.
Tulimdhania amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichuburiwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake tumepona, tumepona, tumepona.
Amen. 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 Yes. Yes.
Haleluya. Mampenda Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Huna budi kutambua habari tumeileta, habari njema inakutangazia wewe uliyesetwa kwenye dhambi kwamba uko huru. Tunakuletea habari njema, tunakuhabarisha wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni binti wa Mungu, huna haja ya kutangatanga. Mimi nimewambia ninyi ndinyi miungu. Akasema lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama wakuu, lakini hata hivyo ninyi ni miungu.
Amina Bwana Yesu.
Ulitambua sisi ni miungu?
Amina.
Usiwazie magonjwa kwenye ibada hii. Usiwazie madeni kwenye ibada hii. Usiwazie chochote kibaya.
Amina.
Ikiwepo jambo lolote zuri, ikiwepo sifa yote nzuri, ikiwepo wema wowote, ikiwepo jambo lenye sifa nzuri, tafakarini hayo. Msitafakari mambo mabaya, tafakarini mambo mazuri. Tafakari ushindi, tafakari mambo mema, tafakari haleluya, tafakari kupona. Usitafakari kuumwa, usitafakari kufa, usitafakari wachawi.
Yes, Lord. Amina. Amina.
Ukishaanza kuwazia wachawi, unaweka mlango wa wachawi. Ukishaanza kuwazia mtu anakuchukia, unaweka mlango wa chuki.
Yeah.
Acha kuwazia hayo.
Amina.
Wazia mambo mema. Wewe ni mjumbe mwema.
Yes.
Umekusudiwa kwa mambo mema. Umeletwa duniani kwa mambo mema. Tangaza wema wa Mungu basi.
Amen. Yes.
Wewe sio mjumbe wa kubeba habari mbaya. Usizungumzage habari mbaya za waaminio wa ujumbe. Wewe sio mjumbe wa mambo mabaya.
Yeah.
Usiungane na shetani kuwashtaki watoto wa Mungu.
Yes.
Chukua mambo yao mazuri waaminio, mabaya waombee.
Yes. Amina.
Hivyo ndio agizo, mabaya waombee, kisha mazuri yatangaze. Wewe ni mjumbe mwema, wewe ni malaika wa rehema kwa mtu fulani. Fanyika daraja mtu fulani apone.
Yes.
Usifanyike daraja la kubomoka mtu fulani aangukie. Sisi ni wajumbe wa Mungu.
Amina.
Tulizaliwa kwa ajili ya siku hii.
Amina.
Tulizaliwa kwa kusudi hili.
Amina.
Niko hapa kwa makusudi.
Yes.
Wakati Mungu anapanga wanadamu duniani na anapanga maneno ambayo yangekuja duniani na majira ambayo yangekuja, nami sehemu yangu Mungu aliiweka kizazi hiki, akijua mimi ni nani, nitapokea kitu gani, nitamwamini nabii gani, nitakuwa wakati gani huko Moshi Mwanga, na nani atanisikiliza na nani atapokea.
Amina. Amen. Yes. Amina. Amina. Yes.
Yote hayo aliyapanga kwenye ufalme wake.
Naam.
Tuko hapa kutimiza kitu fulani.
Yes.
Hatuko hapa kwa bahati mbaya. Hatuko hapa kutimiza idadi, kuongeza idadi ya wanadamu wala kuongeza idadi ya mahudhurio. Tuko hapa kutimiza neno la Mungu.
Amen.
Mungu nawabariki kwa wingi.
Amen.
Oh, haleluya, haleluya, haleluya.
Amina, amina.
Mwampenda Bwana Yesu Kristo.
Yes. Amina. Amina Bwana Yesu. Amen. Amen. Amen.
Mnampenda?
Amina.
Mko tayari wapenzi?
Amen.
Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Oh, ameni, ameni. Kwa hiyo ndugu yangu, tunapaswa tujue mtu aliyetiwa mafuta ya Roho Mtakatifu ni mtu wa ajabu, haeleweki kwa ulimwengu. Mtu aliyejazwa na Roho, amina. Mtu aliyepakwa mafuta ni mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu. Kwanza ni mtu aliyezaliwa mara ya pili akajazwa Roho Mtakatifu. Ni mtu aliyejazwa na nguvu za Mungu. Ni mtu aliyevuviwa na Roho. Ni mtu anayenena mambo ya kweli kwa upako wa Roho Mtakatifu. Automatic inanenaga mambo ya kweli. Automatic inaunganisha Biblia yenyewe, wala huwaziwazi. Huwazi nikihubiri hivi alafu nitakuja niseme hivi. Ukinena hivyo imeisha, alafu kabla hujamaliza ameleta nyingine. Ndio maana mhubiri huwa anataka mtu fulani amstopisha. Naweza kukuhubiri kuanzia leo mpaka kesho. Kama tunahubiri mahubiri yanatuishia maneno, hatukujiandaa, hatukukaa kwenye uwepo wake. Na Bwana anasema mhubiri akienda jukwani bila kujiandaa ataishiwa na neno pale mimbarani. Niko nayo nukuu hiyo. Sasa pale anaishiwa kabisa, anashindwa aende wapi mbele. Unasikia neno tunalisikiaga siku zote jamani. Ni lile lile. Ana kitu. Kila siku ni jipya, sio lile lile. Kila siku ni kitu kipya kinakupandisha toka imani kwenda imani, toka ufunuo kwenda ufunuo, Toka nguvu kwenda nguvu, toka utukufu kwenda utukufu. Kinapanua, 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 kinapanua. Haleluya! Hivi ndivyo tunapata kujua kwamba ni upako wa Mungu. Huo unaleta neno kwa kiwango kisicho cha kawaida. Na ukitoka hapa hata wewe mwenyewe mnenaji unashangaa nini kimetendeka, maana hayo mambo yote hukujiandaa. Sasa nini kimefanyika? Afu kimeunganisha neno lenyewe. Upako ndio unajua neno lake, huwa inajua jinsi ya kuunganisha yenyewe. Naamini siku moja niliyoshuhudia, narudia tena, kama kuna siku baadhi naweza kukumbuka ambazo najisikia nimevuviwa sana, hiyo ilikuwa ni moja ya siku hizo. Amina. Usiku mnamo saa 9, baada ya kuhubiri siku mbili, Ijumaa na Jumamosi, juu ya kitabu cha majuma 70 ya Danieli, nilikuwa nimeshasoma tu, nimefika nilipofika na nikavuviwa, nikahubiri yale nihubiri. Huko kwenye mahesabu nisingejua chochote. Ilikuwa imeniongoza kafika mahali ikasimama, akili zangu singeweza kuelewa huko mbele. Nikamwambia kanisani, hapa ndipo nimekomea kwa kiwango nilichojua. Kama Bwana atataka tuelewe mbele zaidi atanifunulia. Ombeni. Kama la tumeishia hapa basi hivi ndio tumeishia. Kesho Jumapili tutaendelea na jambo jingine. Niko pale mjini katikati Sumbawanga kwa ndugu mmoja mpendwa sana, mzee Frenki. Alikuwa nikitoka kijijini ananipa chumba chake ndani huko. Nimepiga magoti huko ninasoma, niko na kitabu changu, daftari langu, najaribu kuandika uelewa wa kawaida ambao mhubiri anaweza kusoma kitu akawa kama naandika andika mambo fulani, lakini kiendelea mbele na kwama kabisa. Nikasimama, nikazunguka zunguka pale chumbani, nakumbuka naimba imba, naimba imba, natafakari kasa Mungu. Nabii wetu alihangaika kutoka maktaba kwenda maktaba, na akawa yuko na binti yake Rebeka, na hata akamwambia mke wake, najaribu kutafuta hii kitu nione Mungu anasemaje. Nimeangalia kwenye wakina John Smith na kwa kina nani, kuangalia wao walisemaje mambo haya, lakini bado sijapata, sijui nafanyaje. Mke wake akamwambia, kama wewe limekuhangaisha hivyo na watu wetu walio wengi hawana elimu, watajueje jambo hilo? Nabii akasema, Mungu atalilainisha sana mpaka watoto wadogo kama mimi watalielewa. Nikamwambia Mungu, usiku ni mimi moja ya hao watoto wadogo, nataka nielewe katika akili yangu ndogo, unijulishe kwamba ni nini. Narudi napiga magoti naomba, narudi nakaa nasoma soma, narudi nasimama nahangaika. Wahudumu wanaelewa nachoongea. Unapokuwa unahangaika kitu fulani, basi wakati nikipiga magoti muda fulani, kumbe ndio huo muda nataka nifanyie neema. Nikipiga magoti hapo naomba, nisikiaga kama mtu anapiga singboard juu, ifanyaga kama mtu ampiga sasa, kalia mlio ule wa mwangu, naangalia hivi, nakutana na cheche ziko na mionzi hivi, zikaingia utosini, sikujua ilichonifanyia. Niona machozi yananitoka. Afu imeniunganisha Biblia na mahesabu yote na kila kitu, paka michoro yote. Nani alishawahi kuona michoro kwenye ujumbe ule? Hakuna anayeweza kuonyesha. Tunasoma tu Branham anachora mchoro, lakini haupo hawali. Siku hiyo akanionyesha na michoro na kila kitu. Nikachana chana makaratasi yangu, nikachana chana nilikuwa nimeandika kwa akili yangu, nikaanza kuandika alivyoniambia. Wala huwezi kusema kwenye hiyo dimensions, kwenye hicho kiwango husemi nitasahau mengine, subiri. Haiko hivyo. Yenyewe upande huo inajua mambo yote. Mnamo sekunde unajua vitu vyote. Sijui inavyofanya yenyewe inajua. Ilivyotuumba na inavyoweza kuingia mioyoni mwetu Afrika tufanyia kitu fulani, yenyewe inajua. Sisi hata hatujui. Ikanifanyia inavyojua hapo, ikanifanyia ikamaliza. Na ipoondoka nikabaki na sisimka na misisimko yangu, lakini nimepata kitu fulani cha kweli. Amina na amina na amina. Nami nikaiandika hapo. Kesho yake nikahubiri chini ya uvuvio, nikatamani mtu fulani angekuwa na kamera aichukue kama rekodi moja matukio katika maisha yangu. Sikupata mtu na nilikuwa maskini niwezavyo kuwa, singeweza kumpata hata nilipie fedha hiyo. Kwa hiyo nilihubiri tu. Na Mungu akanijalia mwaka fulani, ilikuwa 2000 na ngapi sijui, 15 kama Kibaha. Oho. Nikasema Mungu, hii ndio naisema hapa kwa sababu sikumwambia mtu. Nikasema Mungu, nilishahubiri majuma 70 ya Daniel Sumbawanga. Pengine ni mwenye kaufahamu kadogo kati ya wajinga wenzake. Ninadhani Mungu kumbe sio Mungu. Pengine nimeshikwa tu na maruerue na wasiwasi zangu.
Naomba kama inakupendeza unipe tena, inirudie tena, nifundishe majuma 70 ya Danieli. Niseme hapa mzee samani, tunakuchukulia kama mzee wetu wa kiroho kwa Tanzania. Na hivyo ndivyo ulivyo. Hasa nikwambie ninavyokuchukua mzee mbele za ufunuo na mbele za upako huu. Nikasema hivi, kina mzee Kaswa wanajua ujumbe kuliko sisi watoto. Nikasema ruhusu Mungu nihubiri mbele za Kaswa. Naona ninavyomchukulia mzee, ili kama sio ufunuo ataniambia dogo, mbona umekosea hapo? Hapo haiko hivi, iko hivi na hivi. Sasa ruhusu nihubiri mbele za wazee walioamini miaka 70, miaka 80, wanajua kuliko mimi. Nimeamini miaka 90. Naomba nihubiri mbele zao ninachodhani ulinifunulia, ili nione ni sawa au ni mawenge yangu. Na siku hiyo jioni nikapata mvuvio tena. Hali fulani ikanishika. Nikajisikia furaha kuhubiri hilo jambo, na nikalihubiri mbele za wazee hawa. Naona mchungaji Kaswa hujui kile kinitendekea. Akaamka akasema hiyo ni God given. Hilo jambo ni Mungu amekupa kabisa. Sasa tumesikia watu wanahubiri majuma 70 ya Danieli, lakini hii ni kweli imeunganisha Biblia nzima. Wajua kama mhubiri, unajua tunapohubiri ni kama kuthubutu. Wahubiri mnajua tunathubutu. Tunathubutu tu, alafu tunabaki na wasiwasi zetu. Hata ukitoka kwa ibada unawaza hivi, baba nimefanya sawa au nimeharibu? Wakati mwingine ilivyofunuka ni kama hujalileta vile ilivyokuwa moyoni mwako. Sijawa na maneno ya kutosha kulileta vile moyoni lilivyo. Sijui kama wapendwa wamelipata. Hiyo ndio wasiwasi ya kila mhudumu. Kwa mzee alipoongea hivyo kama kidogo kaniondoa wasiwasi, nikajisikia vizuri kwamba ala, kumbe kweli ni ufunuo wa Mungu. Bwana abariki wazee wangu na wategemea sana. Amen. Mtu mwenye upako. Mtu mwenye upako ni mtu aliyeitwa kwa kazi maalum. Ni mtu jasiri, asiyeogopa kitu chochote. Ni mtu anayejua kila anachonena, mtu anayejua kila pale anaposimama. Ni mtu mkweli, ni mtu imara sana, mtu mwema, mtu mwenye ufunuo. Haleluya! Watu wa kawaida hawawezi kumwelewa, ila yeye huelewa yote. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Oh, haleluya, haleluya. Kwa nini mtu atiwe mafuta kwa Roho Mtakatifu? Mungu mtia mafuta mtu wake kwa Roho Mtakatifu kwa kusudi maalum. Mungu mtia mafuta mtu wake kwa Roho Mtakatifu ili afanye kazi fulani maalum. Kutiwa mafuta ni kuwekwa kazini. Kwa maneno mengine ni kusimikwa kazini. Amina. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Haleluya, mnampenda? Mko vizuri? Sasa usikie, naenda kumaliza. Ujumbe wa imetupasa kutimiza haki yote. Aya ya 88. Sikiliza kile Mungu alifanya kwa Haruni, afu ndicho anachokufanyia leo wewe mwaminio. 88, imetupasa kutimiza haki yote. Aya 88. Ujumbe wa mwaka 61 mwezi wa 10 tarehe 1. Mnaona Haruni kuhani mkuu kabla hajatiwa mafuta kamwe ilimbidi kuoshwa kwa maji. Ala, kumbe hatua za kutiwa mafuta zinaanza na kuoshwa. Aliitwa, sikia, aliitwa akachomolewa miongoni mwa makabila. Lazima uitwe kwanza, alafu uoshwe. Amen. Ukishaoshwa ndipo unavikwa vizuri, alafu unapakwa mafuta. Hata ukisema wamvishe mavazi, alafu mpake mafuta, mtie mafuta. Hivi ndivyo Mungu anavyotufanyia. Hivi ndivyo anavyokufanyia. Anakuita kwanza, kisha anakutakasa kwa maji katika neno. Haleluya! Neno linahukumu matendo yako. Neno linahukumu tabia zako. Unaanza kujichukia wewe mwenyewe. Hupendi hizo tabia zako wewe mwenyewe. Haleluya! Hali ya kuugua inakushika. Ukihubiriwa neno najisikia Mungu kabisa na hujawa hivyo sawa. Inakufanya ulie na ujutie. Ujutie dhambi kwa huzuni. Na basi inahitaji huzuni halisi ya kiungu kujutia makosa yako, ndio inafanya dhambi zako zioshwe kwa damu ya Kristo.
Hutubu ukiwa unatafuna Big G. Unajua Mungu mimi ni mwenye dhambi. Baba naomba unisamehe. Sio hivyo. Inahitaji huzuni halisi kutoka kilindi cha moyo. Huzuni inayouma juu ya maisha uliyomwishia Mungu vibaya, afu yeye amekutendea mema. Baada ya kufunua hiyo, unajiona ulivyo ovyo na Mungu alivyo mwema. Vile ulikuwa unamwisha vibaya na yeye alivyokushughulikia na akatoa uhai wake kwa ajili yako. Unapopata ufunuo huu inakuumiza, unalia, huko ndio kuoshwa. Amen. Wakati uko kwenye utakaso, ibada zote ni mpya. Ukisoma ujumbe unamwona Mungu kwenye maandiko. Ndio maana jumbe zako na Biblia vinajaa alama za machozi. Uko kwenye utakaso. Wengine wao wanakosea, wanadhani hapo wamejazwa, huwa bado. Bado huwa yuko nje, anakupepea kwa pepeo lake la kimbinguni, anakutakasa hivi, unajisikia kutubu kila kitu. Hata kakosa kadogo hivi unaona ni kikubwa kabisa kiko hivi. Hata amekupitizia change dukani shilingi 100 au shilingi 1000, utarudisha hata ni mbali kiasi. Kwa sababu kisha inama tu hiyo noti inakuja 1000 alikupitilizia. Hata ni karatasi stationery, ulikuwa unataka karatasi 10, walipitiliza moja kwenda kuhesabu na karatasi ziko 11, utarudisha. Nini? Uko kwenye utakaso. Haipendi hata kosa hata kidogo tu inakukwamisha. Yabidi utengeneze ili urudi kwenye uwepo wa Mungu. Unaoshwa, unatakaswa. Na ukishatakaswa, sikiliza, narudia tena 84. Mnaona Haruni kuhani mkuu kabla hajatiwa mafuta kamwe ilimbidi kuoshwa kwa maji. Kwa hiyo wakati Yesu kabla hajatiwa mafuta kuhani wetu mkuu, yeye alioshwa kwa maji. Yesu alioshwa kwa maji kwa ubatizo mto Yordani. Kumbe ilikuwa ni nini? Kuhani mkuu anaoshwa na nabii wa kizazi, kama Musa nabii alivyomuosha Haruni, na Yesu alikuwa ndio Haruni wetu, kuhani wetu mkuu. Oh, mnampenda Bwana Yesu Kristo. Amen. Oh, ni tamu iwezavyo kuwa. Na Bwana awabariki. Tutaendelea jioni, simameni. Mnajisikia vizuri wapenzi? Haijalishi ni shida gani iko kwenye maisha yako inaning'inia, kwa ujumbe Mungu ametupea kwa mkutano huu, haitakuwa shida tena. Sisi ni wana wa upako, wana wa nguzo ya moto. Tulitoka kwenye nguzo ya moto, tunarudi kwenye nguzo ya moto. Nguzo ya moto iligundua wakati mmoja tumekwama duniani dhambini. Nguzo ya moto ikashuka, ikavaa mwili wa nyama na damu, ije ikwamue nguzo ya moto zenzake ndogo ndogo. Na ilipovaa mwili ikaitwa mwana kondoo wa Mungu, ikaenda ikalipa gharama ili tukwamue kwa dhambi. Tulitoka kwa Mungu, tunarudi kwa Mungu. Tuko hapa kunena neno la saa yetu. Sisi ni wana wa Mungu na binti za Mungu. Tuko na wakati wetu. Sisi ni neno lililonenwa, lililodhihirishwa katika mili za wanadamu, lakini tunarudi nyumbani. Bwana na awabariki sana. Inamisha kichwa chako na moyo wako. Jisikie kufurahi kwamba asante Mungu kutuma Nabii Branham na kunijulisha mambo haya, na upako ukaja juu ya hilo neno nilosikia kwa Branham na kunifunuliwa. Bwana Yesu Kristo Mungu mkuu, tuko hapa chini ya upako huu, nami moyoni mwangu najisikia vizuri, kitu fulani kikitetemesha moyo wangu, nami najisikia vizuri na vile unavyonipenda na unavyopenda watoto wako, na hutaki tupotee, unataka tukurudie wewe Mungu, turudi kwenye ile kazi maalum ulituletea duniani. Ni kudhihirisha utu wako duniani, ni kudhihirisha kazi zako duniani. Sisi ni nuru kama mpendwa mchungaji wetu alivyosema hapa. Sisi ni nuru ya wakati huu, kuangaza. Ondoka ukaangaze, maana nuru yako imekuja. Hivyo ndivyo umetuambia Baba yetu. Asante Baba yetu wa mbinguni. Na waleta wapenzi hawa mikononi mwako. Naomba uwape kujisikia vizuri, wajisikie kupona, wajisikie kufunguliwa, wajisikie uhuru. Tunapotoka hapo nje, kila mtu ajisikie vizuri, kwa kuwa tumekuona Mungu katika ibada hii. Njoo session ya pili utuzungumzie zaidi. Tunataka kukusikia zaidi, nataka kukukaribia zaidi. Tujaze na upako ule ule upako uliomjaza Branham, Tujaze na huo upako, tuchukue ujumbe ule ule, kisha tuhubiri mbele za watu, kisha yawe maisha. Katika jina la Yesu Kristo tunasema asante, amen.